Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Ostaz Juma na Musoma. Bwana anataka tuzungumze naye bwana kuhusiana na ndugu zetu ambao walipata nafasi wakaenda kuchukua fomu za kuwania ujumbe, udiwani, ubunge, lakini mwisho wa siku ndugu zetu hao wote wameangukia pua. Sio kwa kuwacheka ama kuwadharau ama kuwakashifu, lakini kuna namna serikali imeona hawa bwana tuwape nafasi kidogo ya kuendelea kubaki kule ambapo wapo na sio kuingia kwenye hii siasa ambao wanahitaji kuingia. Mimi nasema serikali kwa namna moja au nyingine mmetuheshimisha, na niko na Ustaz Juma hapa pia, yeye atatoa maoni yake kutokana na kile ambacho kimetokea kwa ndugu zetu. Tunamzungumzia Dotto Magari, Mwijaku, lakini pia Baba Levo. Hao wote ni watu ambao walipata nafasi ya kwenda kufuata fomu, wengine walikuwa wanataka udiwani, wengine walikuwa wanataka ubunge, lakini mwisho wa siku ubunge na udiwani umeishia katikati. Niko na Ustaz Juma, tutapiga na story. Na nikukumbushe kwa wewe ambaye unatamani kufanya chochote na sisi, kutujuza kile ambacho ulikipitia kwenye maisha yako, unaweza kutucheki kupitia 0627 705799. Unaweza kutupigia, unaweza kutuma message WhatsApp tukakujibu direct. Hiyo namba pia inapatikana WhatsApp. Niko na Ustaz Juma hapa. Ustaz Juma, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uhali gani?
Alhamdulillah.
Umekimbia sasa hivi Kenya?
Kwa nini?
Mambo ya kule sio mazuri.
Sijakimbia, nimekuja kwetu. Kwani ukirudi kwenu ndio umekimbia?
Hapana.
Sijakimbia.
Lakini huku sio sana, Kenya ndo sana. Muda mwingi tukikupigia hauko Tanzania, muda mwingi hauko Tanzania.
Lakini kuna muda huwa tunaonana tukiwa, sababu muda ule ambao tukionana ndio kama muda huu huu ambao tumeonana pia.
Yes.
Hamna tofauti. Nyumbani ni nyumbani.
Okay. Kuna namna vile vinavyoendelea Kenya havijakuathiri kwenye baadhi ya biashara zako, maana tunafahamu kule ndo makazi yako yalipo, lakini biashara kwa ujumla unafanyia kule.
Biashara zinasimama sio kwangu tu, kwa hadi kwa Wakenya, kwa sababu kwa kuna maandamano hamna kitu kinachofanyika. Watu wanafunga maduka, wanafunga kila kitu kinasimama, watu wanabaki kwenye majumba, hawaendi town. Kwa hiyo mtu vitu vinapokuwa vimesimama hakuna kitu kinachozunguka.
Okay.
Kwa hiyo Wakenya wanajijua wenyewe akili zao. Unajua ndio maana kipindi kile nilizungumza wakati niko kule kule Kenya kwamba Wakenya wamedata.
Kivipi?
Yaani wakiamua jambo lao wameamua, hakuna kuwarudisha nyuma.
Yeah.
Yaani wana ile
Spirit ya kusema sisi tunataka kufanya hivi, kama tunaweza kusema ni kama Wamasai hivi kwa namna nyingine.
hata Wamasai hawafikii Wakenya. Wakenya ni zaidi. Yaani Wakenya ni zaidi ya Wamasai.
Okay.
Wakenya wakiamua jambo lao wameamua. Na wana msimamo na waogopi na wana uhuru wa kusema chochote kile wanachotaka wao. Lakini si kama sisi huku Tanzania.
Okay.
Sisi huku Tanzania tukisema kwamba, wakisema kwamba kesho tunaandamana,
Tunajifungia ndani.
wakisema we nione anayeandamana huko, hakuna anayesogea.
Tayari tumekimbia.
Hiyo we. Lakini Wakenya hata mabomu ya warudishi, bunduki haziwarudishi, wao wanaenda tu.
Wanaenda mbele.
Yaani watu wanauliwa kama leo, wakisema kesho maandamano, watu wanaenda.
Wanaenda tena.
Kwa hiyo ndo
Kuna namna fulani hivi kama inaondoa taswira nzuri ya nchi.
namna gani?
Hiyo vita, maandamano, kupigana wenyewe kwa wenyewe, inaondoa taswira nzuri.
Kwa kweli nchi, yani nchi mnaivuruga, maandamano na nyinyi wenyewe kwa wenyewe kugombana, kufanya vitu kama hivyo, mnaiharibu nchi, mnaichoma nchi. Alhamdulillah, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ina amani. Mama Samia Suluhu Hassan ametuweka katika msingi ambao ndio tunautaka sisi. Kwa sababu ukiwa na amani utaweza kukaa na mtoto wako unayempenda zaidi nyumbani kwako. Utakula kitu unachokitaka, atakuja binti kama mama nimekuletea kitu fulani, unakula naye, unacheka, unapiga mastori. Lakini kukiwa hakuna amani, wewe hutojulikana umekimbilia wapi, mama yuko wapi, mdogo wako yuko wapi, yani vuruvagara, umeona? Unajikuta umeingia Kongo, yani umekimbia nchi yenye shida, umekimbilia nchi yenye shida.
Umeingia Kongo yenye shida zaidi kuliko hii ambayo ilikuwa ina shida.
Utajikuta umekimbilia Kongo, ukijiona huku ndo nitapata amani. Umeona? Ukishafika kule pia unakuta wale M20 nini?
M23.
M23 pia wanaanzisha lao. Ukitoka hapo unakimbilia zako wapi? Rwanda.
Wanaokutana na vingine zaidi.
Huko yuko Rwanda unakutana na nini wale kama kabila vinyabanga sijui nini vile.
Tunaokutana vingine zaidi.
Kwa hiyo ukisharukwa na akili kwa sababu ya matatizo, Unaweza ukajitafutia matatizo zaidi kwa sababu ya kule kurukwa na akili na shida zinazokupata.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nchi yetu Mungu aendelee kutupa amani na upendo na furaha, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwenyezi Mungu amzidishie hikma.
Amin. Amin. Amin.
Hikma hiyo hiyo walioitumia kwenye chama ya kumuondoa Mwijaku, Dotto Magari na wengineo, basi hekima hizo hizo ziendelee.
Mbona kama kuna kafuraha fulani hivi?
Kwa sababu unajua bunge ni sehemu yenye heshima, ni sehemu yenye kutunga sheria. Bunge ni mahala pa kutungwa sheria. Lakini na pia tunashukuru Mungu ni uhuru, kila mtu ana uhuru wa kufanya anachokitaka, kuweka mapendekezo yake, kwenda kugombea anachokitaka. Lakini wabunge wale jamaa kukatakata majina pia Mungu anaona kama amewapa busara sana na hekima sana, maana wanaona.
Kivipi?
Kwa sababu ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu Mwijaku nilimuona juzi kapostiwa na mbunge mwenzake aliyekuwa akigombea ubunge ambaye ni Dotto Magari.
Dotto Magari.
Dotto Magari ambaye alikuwa ni mbunge mtarajiwa akamposti
Dotto Magari alikuwa anagombea kama udiwani hivi.
udiwani. Haya, Dotto Magari aliyekuwa diwani mtarajiwa alimposti mbunge mtarajiwa akigaragara chini na suti ya kuendea bungeni. Sasa wale wakata majina wakasema, kama ndio mmeshaanza hivi
Mbona mapema?
mbona mapema hivi na suti tena kaunda suti nzuri namna una garagara, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia.
Wabunge mnagaragara chini. Uzuri.
Huyo watatuletea tabu hawa. Hawa watatuletea tabu. Wakakatia mbali majina yao.
Na majina yamerudi mengi yalokatwa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hiyo ndio unajua majina yanaporudi mengi ndio kuisafisha katiba, maana wabunge ndio wanatengeneza katiba, wabunge ndio wanatengeneza sheria ya nchi, umeona? Kwa hiyo sheria yetu inabaki kuwa nzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na imani bunge la sasa hivi litakuwa ni bunge mmoja tunaona, sijui sijaelewa yumo au hayumo yule ambaye sijui miaka mitano yote iliyopita alikuwa anafanya nini?
Nani huyo?
Yaani ndio bunge linataka kuvunjwa, tuko mwisho mwisho, anaenda kuomba barabara.
Unataka kuzungumzia watu wa kule usafini? Zungumzia taletale.
Sasa yaani ni sawa sawa na mtu aliyekuwa mambo yanaendelea, amelala usingizi, yaani watu wanaamka kuondoka, yeye ndio anajipanga kulala.
Labda pengine alikuwa akiomba tangu mwanzo lakini walikuwa hawakumsikia.
Uombaji ule ni uombaji ambao ndio ulikuwa unaanza. Angesema hivi, siku zote toka nimeingia hapa bungeni nimewahi kuzungumzia barabara fulani mpaka leo hii haijajengwa. Lakini hakuna alichokigusia kwamba siku zote alikuwa akiomba. Kwa hiyo mimi nafikiri bunge jamani, jamani bunge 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 lisafisheni bunge jamani. Jamani mlisafishe bunge.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua tukiangalia ni wasanii wengi sana wamechukua kuomba viti maalum, ujumbe, wengine wanataka watu wawe wajumbe wa viti maalum, wawe wajumbe wa CCM. Na ukiitazama sasa hivi kwa namna moja au nyingine siasa imefanywa kama kila msanii anaweza akaingia ndani yake. Ama ni kutanuka kwa siasa, kwa sababu tukitazama tuliwahi kuona aliingia Professor J, akaingia Sugu, lakini pia sasa hivi tuna ndugu yetu Mwana FA nikiwa pili, na wapo kwenye siasa. Pengine huku kuongezeka kwa hawa wasanii pia ni kutanuka kwa siasa, ama kuna namna siasa kama imeonekana haiko sawa hivyo, wasanii nao pia wanataka kuleta usanii kwenye siasa.
Wasanii walikuwa wanataka kuingiza usanii ndani ya siasa. Yaani walikuwa wanataka wasanii wanasiasa, yaani wale wanasiasa walikuwa wanaenda kusanuliwa. Umeelewa? Kwa sababu ima tunaweza tukasema kwamba ni urafi, uroho, kuna uroho na urafi. Ni vitu viwili tofauti, uroho na urafi. Sasa uwezo wewe msanii ukaacha kazi zako za sanaa ambazo una imani zinakuingizia, na nashukuru Mungu alhamdulillah kwa sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan ameifanya sanaa ya Tanzania ni yenye maslahi na imekuwa na heshima na imekuwa na yani wasanii wanajitambua na wanaelewa nini wanachokifanya na wanapata riziki alhamdulillah. Sasa wanataka waiue sanaa waingie kwenye siasa, kwa sababu ukiingia kwenye siasa wewe hautokuwa tena star. Ukishakuwa mwanasiasa hautokuwa star.
Okay.
Kwa sababu kama unaenda kugombea ubunge ama udiwani, Ni lazima wale watu wa jimboni kwako watembelee kila baada ya muda, na bila kujali sehemu ya matope vijijini, vijumba na wapi, na watoto washike, watembelee.
Kila baada ya mwezi.
Vipi, mna shida gani? Ukae nao, ule nao chakula, kama ni miogo ule, uji usiokuwa na sukari unywe nao, kama mimi niko na nyinyi katika shida na raha.
Sawa sawa.
Ndio maana ya mgombea anapoenda kijijini au jimboni kwake, akafika mahali akanywa uji usiokuwa na sukari, miogo na uono mbichi ule umetiwatiwa limao, ndimu nini, uono ule, uono ambao haujakaangwa, umepikwa bila kukaangwa.
Uono mbichi ni nini? Uono ndo nini kwanza?
Sidagaa wale.
Okay.
Ah, nyinyi huku mnaita nini?
Mimi sijui kama kuna dagaa zinaitwa uono.
Wewe mtu wa wapi kwani?
Zanzibar.
Zanzibar kuna bahari huko kwenu?
Ipo.
Hamna samaki wadogo wadogo kule kwenu?
Sisi tunaita dagaa.
Mnaita dagaa? Ah, basi hicho Kiswahili cha Tanga, Watanga ndio wamenifundisha hivyo kwamba kuna kitu kinaitwa uono.
Uono. Ina maana zile dagaa ndogo ndogo zile.
Ndio uono hiyo.
Okay.
Sasa kuna dagaa ni wale wa maji baridi ya kama Mwanza, Musoma, umeona wale wadogo wadogo zile zinaitwa dagaa ambao wanazikausha zinakuwa, umeona eh?
Okay. Zile ambazo zinakuwaga kavu. Okay.
Lakini za huku sasa kuna
Inaitwa uono.
uono na kuna nini nyingine, sio wanaita uono wa nini, sijui wanyama, sijui wa nini, wanajua wenyewe.
Sawa sawa, hapo nimekuwa.
Sasa utakapokula na wananchi wa jimboni kwako vyakula kama hivyo, ni kuwaonyesha na kuwathibitishia kwamba mimi ndio mwakilishi wenu bora ambaye nitakuwa na nyinyi katika shida na raha. Mbona piga miao sana na njaa?
Usingizi.
Haiwezekani ukafanya kazi na usingizi.
Tumekesha usiku kucha.
Mkifanya
Tukiwa tunafanya kazi nyingine.
yaani umekesha usiku kucha mkifanya kazi.
Ndio.
Mmekesha wapi?
Tuendelee kwanza na hili bwana.
Nataka nijue mmekeshea wapi?
Huko kwengine ni kwenye ofisi, ni ofisini kwetu.
Nyumbani, hoteli wapi? Ah. Unasikia bwana? Kwa sasa unapokuwa msanii alafu useme uende kwenye siasa ukagombee siasa, ukawe mwanasiasa, ina maana ule ustar hakuna tena. Hautoweza kuwa star ukiwa ni mwanasiasa.
Okay.
Kwa sababu star ni yule mtu ambaye huwa anaishi maisha fulani ambayo yakuto kuonekana mara kwa mara kila dakika, yani watu wasimzoee, wakimuona kwa nadra, ili watu waone hamnaye. Umenifahamu eh? Lakini ukishakuwa mwanasiasa umeacha sanaa. Ina maana kwamba tuseme sanaa ya Tanzania haina muhemko au haina nini tuseme mpaka
Wasanii waje kwenye siasa.
wasanii wanataka waiache sanaa waende kwenye siasa. Kusema kweli wanatuangusha na wanatukatisha tamaa.
Sawa sawa.
Hao wasanii wanaosema wanaenda kugombea sijui viti maalum au viti nini au majimbo, hao si wasanii wanaojiamini.
Jimbo maalum.
Msanii anayejiamini ni yule ambaye anastick katika nini sanaa yake na kutaka kuleta mabadiliko katika sanaa ya Tanzania. Kwa sababu sanaa pia ni kiwanda, kama ni filamu, kama ni bongo movie au kama ni mziki, bado tunahitaji sana sanaa yetu Tanzania tuisimamishe iwe madhubuti.
Okay.
Tunahitaji sana tuipiganie kwa nguvu na mali mpaka sanaa ya Tanzania isimame, kama vile ambavyo Bongo Flava imesimama kwa East Africa. Tanzania ndio tuna muziki wetu upo juu kushinda Kenya na kushinda Uganda na kushinda Rwanda na Zambia na Burundi.
Sawa sawa. Sawa, nataka nikuulize kitu hapo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakimsema sana Dotto Magari kutokana na kufata fomu, lakini kufata fomu kwake kwenda kugombea ubunge, sijui ni udiwani, bado alikuwa hajui kusoma. Kiongozi gani ambaye anataka kwenda kuongoza watu lakini kusoma hajui? Wengi sana walimsema vibaya Doto.
Kwa hiyo Dotto Magari hajui kusoma.
Hajui kusoma wala kuandika.
Sasa zile hela, zile pesa, subiri, zile pesa anazishika anasema hii ni 10,000, hizi ni 10,000, hii ni 5,000, anazijuaje?
Shahidi mimi hapa. Ni watu wa karibu ndo anomsaidia, na watu wa karibu ana mtu ambaye yuko pale anafanya kila kitu kwa ajili ya Doto.
Mbona nipa siri ya ajabu sana.
Sio siri hiyo, ni kweli kabisa.
Yaani tuseme wewe mwenyewe ni shahidi Dotto Magari hajui kusoma wala kuandika.
Tulienda tulikuwa tunafanya interview, akaambiwa aandike mtoto anaenda shule, kitu kama hicho. Alishindwa kuandika pia.
Hamna, anajifanyisha.
Inawezekana pia.
Anajifanyisha bwana, usiamini. Dotto Magari ni mjanja yule, mtoto wa mjini yule.
Okay.
Yaani mtoto aliyezaliwa hapa Dar es Salaam awe mjinga kiasi hicho, hakuna mtoto huyo bwana. Alafu mtu mwenyewe Dotto Magari awe. Hakuna, yaani mimi nakuthibitishia Dotto Magari anajua kusoma na kuandika.
Sema anajifanyisha tu kujitoa akili, yani kwa wafanya tu kwamba nyewe wasomi, mimi sijui kuandika vitu kama hivyo. Si kama nani huyu alikuwa akifanya interview huku Wasafi, nani huyu na Diva Bushoke.
Bushoke, yes.
Si aliulizwa una watoto wangapi, akakataa, akashindwa kusema.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo kushindwa kusema ndio hajui idadi ya watoto wake.
Hapana, pengine alikuwa anataka kufanya siri maisha yake ambayo si hayako.
Basi Dotto Magari pia anafanya sia maisha yake kuonyesha kwamba hajui kusoma. Ila anatufanya sisi mazezeta.
Okay.
Umeona?
Lakini kwa mtazamo wako, kwa mfano Dotto Magari angepata nafasi ya kuwa kiongozi.
Subiri. Dotto Magari anauza magari, si ndio? Zile gari zinakuwa pia anakuwa na vigari gari vyake pia na yeye mwenyewe pia.
Ni dalali wa magari.
Licha kusema dalali. Usizoe tu kusema mtu dalali alafu unamuona mtu anatoboa. Unajua mtamdharau mtu hivi hivi kimasiala msema dalali tu yule dalali, kumbe ana vigari gari vyake na ana viaseti vyake, alafu unakuta anatoboa kweli.
Okay. Tayari kashatoboa.
Sasa mbona unasema kwamba sasa ametoboa vipi kama hajui kusoma? Siku zote mtu mjinga hana maendeleo.
Okay. Okay.
Mtu asiyekuwa na akili na mtu ambaye hajui kusoma. Yaani mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika. Labda awe na akili kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Lakini Mtume alikuwa anasoma kilichoandikwa.
Okay.
Umeona, na alikuwa na miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa Dotto Magari kusema eti alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alafu aenda kugombea ubunge. Hayo ni mambo Dotto Magari anajitambua na anajua anachokifanya.
Okay. Kwa mfano angekuwa kiongozi yule, angeweza kweli?
Hata mimi ningekubali aniongoze.
Kwa nini?
Niko sasa. Niko tayari Dotto Magari aniongoze.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu si ametaka uongozi.
Kwa maana kwa kuwa mtu ametaka uongozi basi utakuwa uko naye tayari ya kuongoza.
Sasa nitafanyaje sasa mtu ametaka uongozi na watu wamempa?
Ikitokea Mwijaku na Baba Levo nao pia wanataka uongozi, uko tayari pia kuongoza.
Niko tayari, si ameshakuwa kiongozi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum. Mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wa Mwenyezi Mungu na viongozi wenu. Umeona, wanaosimamia jambo lenu wenye amri kwenu nyinyi.
Okay.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Hayo ni mambo mengine, mambo ya usul fiqh hiyo. Umeona, mambo ya kupata kiasi, sijui nikisema hapo hautonielewa, hata kina Dotto Magari hapo hautonielewa.
Tuishie hapo.
Sasa Mwenyezi Mungu anaposema mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na viongozi wenu, wamehtilafiana na chuoni katika hii ulul amri wa ulil amri minkum. Wengine wakasema ni viongozi hawa wa serikalini, ni viongozi wa kidini, ni viongozi, wamehtilafiana. Kwa hiyo tukishikamana na mashiko ya waliosema kwamba ni viongozi wa hapa duniani, ndio hao kina Dotto Magari. Akiwa kiongozi mimi lazima nimtii kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio mama, kama Mama Samia ni kiongozi, ni rais, ashakuwa ni kiongozi, mimi namtii.
Sasa.
Namtii, ni kiongozi wangu, rais wangu.
Kwa maana tukija kwa ndugu yetu Mwijaku na kugaragara kwake chini kote na suti ya kuendea bungeni, lakini bado una uwezo wa kumtii.
Sasa hapo ndipo alikuwa ananisikitisha ndugu yangu yule. Hapo ndipo aliponisikitisha.
Na akakuchanganya.
Ile suti akanichanganya, sasa itakuwaje? Mimi niliwaza, unajua, nililala siku mbili nikasema nchi hii
Tumefikia hapa.
tutasalimika kweli? Anaenda kwa mbunge huyu, anaenda kutengeneza sheria bungeni huyu.
Inakuwaje?
Mama atatia mswada bungeni wa kwamba Watanzania tusivae suti kwa sababu yeye haipendi, haiheshimu, basi ataona ni vazi la ajabu. Jamani, msivae suti. Kwa hiyo Tanzania tutakuwa hatuvae suti. Kwa hiyo kwa Mwijaku pale mimi kusema kweli alinisikitisha sana. Alinifanya yani nilisikitika.
Okay.
Unajua nilijikuta nimekaa kama masaa mawili nawaza tu. Mwijaku kuvaa suti na akaanza kugaragara kwenye matope.
Hiyo ni mbaya.
Suti ambayo wabunge wanavaa wanaingia bungeni.
Yeye kavaa kaenda kugaragara nayo kwenye
Suti ambayo hata waziri mkuu anavaa suti hiyo.
yeye kavaa kaenda kugaragara nayo.
Kaenda kugaragara nayo kwenye matope kwamba haina chochote ile.
Ni jambo la kujiuliza sana.
Hiyo mimi ilinishtua sana.
Pengine hicho ndo kilichomfanya Mwijaku akawa ameshindwa kupata nafasi ya kuingia kwenye uongozi kwa namna moja au nyingine.
Kugaragara na suti. Hilo wazee wale wazee wakinguka wanaitwa kina Kingunge wakina nani wale? Wale wana busara wale. We acha bwana. Wana busara kweli. Kwa hiyo nafikiri Mwijaku hapo ndo alibugi. Hiyo suti ndio imesababisha watu wote wakakatwa kina yani Dotto Magari na wengine wote wamekatwa, wakina nani wengine?
Alikuwepo Dotto Magari, alikuwepo Mwijaku mwenyewe, alikuwepo Baba Levo.
Baba Levo na wengineo.
Wengineo wote.
Ile suti ndio sababu ya wale wote kukatwa.
Kwa maana kwa kuwa wote wako pamoja
Kwa hawa wote mimi nafikiri wa kumlaumu Wamlaumu Mwijaku.
ni
Kwa nini amevaa suti ya kuendea bungeni akagaragara nayo?
Hilo ni jambo la kujiuliza.
Jambo la ajabu, wazee wamesikitika, sema bado ndo hatuja ndo
Lakini Ostaz Juma, Baba Levo aliwahi kuwaga kiongozi, aliwahi kuwa diwani Kigoma na alifungwa na yes.
wakaenda kumfunga. Alifungwa akiwa diwani. Sasa hivi alifungwa mwaka mmoja. Sasa hivi angegombea ubunge angepita, angefungwa miaka 5.
Kivipi?
Yaani yule ana nyota kufungwa akiwa kiongozi. Yule yani nyota yake ni ya kufungwa akiwa kiongozi.
Kivipi?
Ndio hivyo nyota yake ilivyo.
Ila alikosea ndo maana.
Kwani akiwa mbunge hawezi kosea?
Lazima kidogo awe ni mtu wa heshima na kujiheshimu.
Kwani alivyokuwa diwani hakutakiwa kuwa na heshima, mtu wa heshima? Cheo chochote kile cha kugombea kwa wananchi lazima uwe na heshima, uwe na maadili fulani kiutu. Kwa hiyo Baba Levo ana nyota ya kufungwa akiwa kiongozi. Mimi nafikiri angeachana, kama anahitaji kwenda jela, agombee tena.
Lakini walikuwa wanagombea jimbo moja yeye na Mwijaku. Wote wanagombea sehemu moja Kigoma, Kigoma mjini.
Hao watu wa Kigoma naona wana mkosi.
Wote wanakuwa wabunge. Kwa nini?
Yaani hao wote wametoka huko. Hao Baba Levo na Mwijaku wametoka jumbe moja.
Wote wakiwa jimbo moja.
Hilo jimbo litakuwa halina maendeleo basi inaonekana.
Kivipi? Kivipi?
Sidhani, sijui hilo jimbo, lakini na imani litakuwa halina maendeleo kama ndilo limewatoa watu hawa.
Kivipi?
Hao wanaogaragara chini.
Kuna namna jimbo lao haliko sawa.
Insha Allah nitafuatilia ili nitafutie hilo ni jimbo gani mimi nitaenda kutembea huko nipaone.
Okay.
Nitaenda jimboni kwa kina Mwijaku nikapaone.
Sawa sawa. Sawa. Neno moja kwa ndugu zako, wamekosa uongozi lakini bado nahisi hawajakata tamaa na tunatamani tuje tuwaone tena mwaka 2030 wakichukua fomu kwa ajili ya kugombea. Mimi ni namba moja. Nitawapigia kura ndugu zangu, siwezi kuwaacha.
Yaani Mwijaku nilimwona ameposti mpaka cheti chake cha chuo. Anaomba huruma tu ili apewe ubunge. Sasa ushagaragara na suti, unaposti cheti cha nini? Kosa ni kugaragara na ile suti.
Kwa nini ugaegae na kanzu za suti?
Yaani usingegaragara na ile suti, hata cheti usingeposti, ungepita Mwijaku. Wewe una maarifa mazuri sana.
Okay.
Sema unajitoa tu.
Ila Baba Levo.
Sema watu uliokaa nao inaonekana ndio yani umekuwa na tabia fulani ya kusongona. Mwijaku unajua ana akili.
Oh yeah.
Ana akili sana.
Oh yeah.
Alafu Mungu amempa kipaji. Yaani ana akili ya kusoma na akili ya kuzala na kipaji anacho.
Okay.
Sema ni hivyo anajitoa.
Sawa sawa.
Yaani kujichetua. Unajua maana kujichetua?
Yes, yes.
Ni aje? Maana
Anajifanya kama akili hana mbele za watu.
sio kana anajifanya kama akili hana. Tufanyeje? Ni hivyo hivyo.
Sijui uisemeje hiyo. Ila ni kama mtu ambaye anajitoa akili, anazipunguza zile za kwake, anaweka ambazo sio za kwake.
Yaani ajali yani anakujionyesha kama vile yani kama vile hana aibu yani, lakini Mwijaku mimi namkubali sana.
Okay.
Ni mtu ambaye unajua wakati mwingine mtu ukimwona vile wewe kuna baadhi ya maneno akiyazungumza huwa ni ya kweli. Umenifahamu? Mwijaku huwa kuna maneno akiyazungumza, sikiliza uzungumzaji wake. Ni ya kweli. Na ukitaka kuamini ya kweli, akizungumza huwa hasiti. Yaani unaona tu haya maneno ya kweli.
Oh yeah.
Lakini yani huwa hababaiki na pesa jicho.
Akizungumza uoga asiti kwa.
Huwa maneno yanamtoka amenyooka tu.
Yako straight.
Hapo unajua yale maneno ya ukweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini mtu muongo ni yule ambaye hana msimamo na jambo moja.
Kuna namna akiongea na pepesa macho.
Unajua tu kabisa huyu muongo huyu.
Okay.
Anaongea anafikiria jambo la kweli unaongea unafikiria. Huwezi kuzungumza jambo la kweli ukazungumza alafu ukaanza kufikiria.
Nataka nikutoe huku.